Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Niseme kwanza naunga hoja za kamati zote mbili ambazo zimewasilisha kwenye bunge lako tukufu. Lakini kwa kuanzia mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kabisa kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kujipatia jimbo yetu na wananchi wamenufaika na wanashukuru sana. Lakini pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nami nitoe mchango wangu kwenye maeneo mawili kama sio matatu, kama muda utakuwa rafiki. Swala la kwanza kabisa mimi nataka kuongelea kuhusiana na TASAF. TASAF kwenye majimbo ambayo ni ya kijijini, kwa kweli niseme haifanyi vizuri sana kama labda ambavyo serikali ina picha halisi. Wanufaika wengi wa TASAF kule vijijini kiukweli sio wale ambao walipaswa waingie kwenye mfuko wa TASAF. Yaani watu wengi ambao ni wazee na wengine ni walemavu hawana hata uwezo wa kukopeshwa kwenye ile 2% yao ambayo inapatikana 10% kwenye halmashauri, wameachwa. Na wakati mwingine niwaombe sana viongozi wa serikali, mawaziri pamoja na naibu waziri, wakati mwingine mkubali tufanye ziara za kushitukiza, twende kule ili mjionee uhalisia namna gani ambavyo wananchi wanalalamika. Tumeona wakati mwingine mkitembelea kwenye maeneo yetu mnapata ule msululu, mnazongwazongwa, hampati picha halisi. Wakati mwingine mnapewa taarifa ambazo sio sahihi kulingana na uhalisia ambao uko. TASAF, wananchi wengi ambao wanapaswa kunufaika na TASAF ambao kweli hawapati mlo na wengine hawawezi kujiendeleza kabisa, hawajapata. Na wengine ambao ni watendaji hawafiki kwenye yale maeneo ili kuchukua takwimu halisi. Wanawaachia wenye viti wa vijiji, wanawaachia wenye viti wa mitaa, na wengine pia ni binadamu, wanaingia kwenye tamaa, wanawaingiza ndugu zao ili hali hawakuwa wanufaika na TASAF. Lakini hapo hapo kwenye TASAF, kwa kumalizia, sehemu zingine nyingi ambazo tumeona kwenye TASAF, ile miradi ya maendeleo ambayo imeibuliwa imeisaidia jamii kwa ujumla, hata ambao labda hawakupaswa kunufaika na TASAF. Ziko baadhi ya halmashauri za vijijini wataalamu wake hawana utaalamu wa namna gani wa kuandaa haya maandiko ili wayalete TASAF makao makuu waweze kunufaika na miradi ya maendeleo. Swala la pili ni kuhusiana na TARURA. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu tena kwa namna ambavyo alimpatia kila mbunge wa jimbo bilioni 1.5 ili uweze kwenda kumsaidia kwenye miundombinu. Kwa upande wangu kwenye jimbo langu tuseme tumeanza kuona mwanga kutoka kwenye bilioni 1.5 hii. Lakini ombi langu na ushauri kwa serikali, wakati natoa ombi nisisahau kumpongeza chifu wa TARURA Engineer Sefu. Kwa kweli amekuwa ni mtu mwema sana, anawasaidia wabunge wengi na nimemsikia hata wengine wakimsemea. Kwenye swala la TARURA, tunaiomba serikali kupitia wizara yenye dhamana mwapunguzie TARURA mambo mengi wanapokuwa wamepata hela, kuwawekea vitu vingi vingi, mara sijui zabuni, vitu gani. Inafika wakati wanaanza kutekeleza miradi wakati mvua zimekuja. Mfano sasa hivi kuna mafuriko, mkandarasi ameanza kulima barabara mwezi wa pili tarehe 1. Leo tunavyoongea tarehe 14 mwezi wa pili, barabara zote zimekwisha sombwa na maji. Kwa hiyo tunaomba pesa zinapotoka immediate, serikali inapotoa pesa, watu wa TARURA waanze kufanya kazi mapema iwezekanavyo, ili wafanye kipindi ambacho ni cha kiangazi. Itatusaidia barabara zile zinapopitiwa na magari, kupitiwa na watu, zinajishindilia. Lakini sasa hivi barabara zinaanza kulimwa mwezi wa 12, unapowauliza ni makologulation mengi ambayo taratibu nyingi zinafanya hata zile pesa ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais zimepoteza uthamani wake, zimepoteza umuhimu wake, kwa sababu pale walipolima maji yamechukua. Kwa kumalizia, tunashukuru serikali kwa kutujengea madarasa mengi, lakini pia na watoto wakapata madawati. Walimu walisahaulika kwenye eneo hili, walimu hawajapata furniture, wamepata ofisi lakini hawana mahali na wao pa kukaa. Lakini jambo lingine pia ni kuhusiana na walimu, upungufu wa walimu kwenye madarasa ambayo tumepata. Niombe serikali, kama serikali kuu imekubali kwamba itawalipa madiwani posho zao, tunaomba zile halmashauri ambazo hazina uwezo, kwa sababu sisi wengine tunatoka kwenye halmashauri ambazo hazina uwezo, kwa hiyo hawataweza kuwaajiri watoto wao kupitia mapato ya ndani. Tuombe kwamba hii iwe replacement, kama madiwani watapata, namalizia hoja yangu, kama madiwani watapata posho kutoka serikali kuu, kile ambacho walikuwa wanapata madiwani, basi wale vijana wenzetu ambao wako mtaani wamekaa zaidi ya miaka 4 miaka 5 na watoto wamekaa bila kusoma, basi tunaomba vijana wao wakachukua hizo nafasi, hata wakilipwa 400,000, mimi naamini itawasaidia sana. Asante sana.